Imechukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Tunatakiwa na tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza jemedari wetu, mbeba maono wa taifa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Mbeya anatupenda, Mbeya anatukumbuka. Kwa hiyo na sisi tusimwangushe, tuhakikishe kabisa kata zote zilizokwenda upinzani, jimbo letu la mjini liko upinzani, basi asante yetu ni kuhakikisha tunakomboa vyote na kuvirudisha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi naomba niseme kwa sababu pia ndani ya serikali yake ya awamu ya 5 Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kusimamia maadili. Na tunapozungumzia maadili, watu wote lazima mnyamaze kimya, kwa sababu ndipo inapochoma. Mmomonyoko wa maadili upo, tusidanganyane. Kwa hiyo ni jukumu letu la kila mwana CCM kuzingatia misingi ya maadili mema. Wakati mwingine tunapotoka kwa sababu ya mihemko isiyokuwa na maana. Na nipongeze ndugu zangu wote wana CCM jiji la Mbeya, mmeonyesha ari, na hii ari mliyoionyesha basi tukashikamane na ikatoke ndani ya mioyo yetu, kwa sababu siku zote umoja ni ushindi. Tunatakiwa tuimbe sauti moja, wimbo mmoja. Mimi siku zote nikiongea huwa naongea ile ya kweli, na huwa namuomba Mungu anipe maneno ya kusema. Na hata ndani ya katiba yetu ya chama nasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo tujipange vizuri na tumaanishe yena yena tunayoimba. Na sisi chama kina utaratibu wake, kitakapochuja majina na kurudisha majina au kurudisha jina, basi wote tunatakiwa tugeukie upande wa huyo ambaye kamati kuu itakuwa imetuteulia kwa ajili ya kupigia kura za ndio. Na hii ni kwa ajili ya maslahi ya chama chetu kitukufu cha